Tayari nimeshatuma. Natumaini kazi yetu imeisha sasa, na hizo pesa ambazo tumevuna ni nyingi sana, hivyo nikatie fungu langu nikafanye mambo yangu.
Fungu gani?
Ah, tulikubaliana kuwa tunapiga pesa alafu tunagawana.
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Sikia, siwezi kugawana na mtu hizi pesa. Sikiliza wewe mwanamke, sipo tayari kugawana na kiumbe chochote hizi pesa.
KP, acha masaro juu, hizo ni pesa eti.
Unahisi mimi nafanya masihara hapa? Unahisi nachekesha, si ndio? Mimi nautana na wewe Keta.
Unajua KP, mimi sielewelewi. Ina maana ndio umenigeuka au?
Nisikilize wewe mwanamke, kadri unavyozidi kuendelea kukaa hapa na kunitizama na macho yako makubwa kama fundi saka poteza nati, ndivyo utavyokuja kuzindukia ukiwa mbinguni. Oh, sorry, utazinduka ukiwa jehanamu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba fanya uondoke, na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu tulichofanya mimi na wewe, sahau kila kitu kuhusu mimi, okay?
Kivipi KP? Wakati tumepambana wote kuzipata hizi pesa, alafu leo unataka kunigeuka kirahisi rahisi tu?
Well. Hii ndio inaitwa pata potea. Pale unavyohisi kwamba umepata ndivyo unavyopotea, na kadri unavyozidi kupambana uzidi kupata zaidi, ndivyo unavyozidi kupotea zaidi.
Okay fine, chukua kila kitu lakini niachie roho yangu.
I think kwa upande wangu mimi bora nikuachie kila kitu ila nichukue roho yako.
Unamaanisha nini KP?
Oh, namaanisha hivi kwamba nikikuacha utanisumbua.
Pole sana binti yangu. Hata mimi aliniachia barua hapa ofisini.
Na ofisini aliacha?
Ndiyo, ameandika barua ya kuacha kazi baada ya kutransfer fedha kutoka kwenye akaunti ya kampuni kwenda kwenye akaunti binafsi.
Oh, Mungu wangu.
Ramson ni mpumbavu sana. Anafikiri amepata, kumbe amepotea.
Ni kweli hiyo ni patapotea.
Ndio hivyo binti yangu. Kwa sasa unatakiwa uwe mtulivu sana kwa sababu taratibu za kisheria zote zimefuatwa. Pesa zimeshaingia kwenye ile akaunti, ila hawana uwezo wa kuzitoa wala kuzihamisha kwenda kwenye akaunti nyingine yoyote, huku mamlaka ikiendelea kufuatilia ili kumjua mhusika mkuu. I hope very soon atapatikana tu.
Sawa dad, asante kwa kunitia moyo.
Usijali binti yangu, nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha tabasamu halirudi usoni mwako.
Asante baba. Karibu. Nakuja. Karibu Shem. Karibu Shem.
Asante sana Shem.
Nimeitikia wito.
Sawa Shem, nimekuita hapa kwa mambo mawili.
Ndio.
Kwanza kabisa ni kuhusiana na hii barua aliyoiacha rafiki yako.
Sali sala zako za mwisho.
KP, acha utani ujue.
Ah, unahisi natania sio? Okay, basi tufanye natania, ila na hesabu 1 hadi 3, alafu nikimaliza na kushuti. 1, 2,
Ni Ramso mwenyewe ameandika hii barua.
Ni yeye mwenyewe Shem, na huo ndio mwandiko wake.
Unaamini katika ushirikina Shem?
Siamini.
Basi ungeamini tungezungumza lugha moja kwamba huyu bwana amerogwa.
Hapana, siamini katika hilo, ila ninachokiamini ni huyu mwanamke Keta anahusika moja kwa moja 100%. Na kingine ninachokijua ni kwamba hayuko peke yake Shem.
Kweli, hata ile siku nilimwona akipewa maelekezo kwa njia ya simu.
Basi naamini katika huyo mtu anayeshirikiana naye tutampata kupitia huyo huyo Keta. Hata kama wapo 10 watapatikana tu, ila mtume wetu wa kwanza ni Keta, na akibanwa vizuri atawataja wenzie.
Kwa hiyo una mpango gani Shem?
Mpaka sasa ile swala nimeshalifikisha kwenye mamlaka husika, nikiwa na maana ni jeshi la polisi, na nimepatiwa arabia ya kumkamata Keta popote pale alipo ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria na kusomea mashtaka yanayomkabili.
Safi sana Shem, ni hatua nzuri sana hiyo.
Sasa kuna jambo nahitaji unisaidie Shem.
Ni jambo gani hilo Shem?
Nataka tusambaze picha za huyu binti kila mahali. Kwa atakayefanikisha kumpata, basi nitatoa kiasi cha pesa ili kulisaidia jeshi la polisi na kulirahisishia kazi.
Wazo zuri sana hilo Shem.
Hivyo nataka unisaidie kusimamia hili swala, kuhakikisha kila mahali kuna picha za huyu binti, kwa sababu mimi kwa sasa hali yangu sio nzuri. Hivyo naomba unisaidie kusimamia Shem.
Usijali Shem, as long as sio jambo baya. Basi nitahakikisha hili swala nalisimamia kwa 100%.
Nitashukuru sana Shem.
3. Ufiki mbali pumbavu.
What?
Yes, huu unaitwa mchezo wa pata potea. Unaweza ukahisi kuwa umepata, kumbe ndo umepotea hivyo baba. Bye bye Mr. Loser.
Oh my God. Yeah! Yeah!
Sasa ndo nimefanya kitu gani mimi? Ni afadhali ningeharibu sehemu moja tu, ningepata japo upande wa kutetewa, lakini nimeharibu kwa mke wangu, nikaharibu pia kwa baba mkwe wangu. Lakini chanzo cha haya yote ni kwa sababu nilishindwa kuongea ukweli tangu mwanzoni kabisa. Waswahili hawakukosea kusema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Kwa sasa nimekuwa kama mtu ambaye ninayetembea, nina macho lakini mbele sioni, na sijui nianzie wapi na wala sijui nimalizie wapi. Na kwa upumbavu niliofanya, sidhani kama polisi wataniacha salama kwa hili. Kisai mie sina mtu wa kumlaumu juu ya hili, kwa sababu niliyataka mwenyewe. Sasa yamenipata. Nimejifunga kitanzi cha kujinyongea mwenyewe. Natamani ningekuwa balozi wa hii dunia, nitembee kila nchi iliyopo duniani, niwaambie madhara ya kuficha jambo na faida ya kuwa mkweli. Nimekoma kisai mimi, ninajuta. Hivi ni nini kimenikuta? Nini kimenikuta mimi? Ah.
Kisai!
Keta.
Kisai, Kisai, naomba nisaidie.
Keta, umekumbwa na nini?
Kisai, nisaidie kwanza tuondoke ile eneo faster.
Okay, nikupeleke hospitali basi.
Sasa. Kisai, fanya haraka.
Jitahidi twende. Vipi? Twende. Jikaze basi, jitahidi twende hospitali.
Kisai.
Tembea basi twende.
Kisai, tukimbie.
Kuna nini Keta?
Tukimbie kisai, nitakuelezea mbele.
Kwa nini sasa?
Niliwaona hapa sasa hivi. Alivyoniona ndo amekimbia. Nahisi aligundua kwamba namfuatilia. Ndo wakati napiga simu tu nikaja kugeuka siwaoni. Sawa sawa.
Twende. Kisai, naomba nisaidie nifike nyumbani.
Na hospitali je?
Kisai, hivi huoni kama natafutwa hapa?
Keta, ndio natafutwa. Sasa kama wewe unatafutwa, huoni kama utanitia na mimi matatizoni Keta?
Kisai, nisaidie kwanza nifike nyumbani. Na jambo la muhimu sana nataka kukuambia.
Ni jambo gani hilo?
Kisai, nipeleke nyumbani kwanza.
Okay. Anyway, nyumbani kwako ni wapi sasa?
Twende nitakuelekeza.
Okay, twende. Keta, umekumbwa na nini?
Nimepigwa risasi Kisai.
Na nani? Na kwa nini akupiga risasi?
Siwezi kuongea kwa sasa Kisai, najisikia vibaya sana.
Okay. Naomba nijibu swali lingine la mwisho.
Siwezi Kisai, nisaidie.
No, Keta, nijibu kwanza, mtoto wangu yuko wapi?
Kisai, nisaidie kwanza tafadhali.
No Keta, just nijibu kwanza, yupo hai au na yeye kapigwa risasi?
Mtoto mzima Kisai.
Oh. Alhamdulillah. Okay, yuko wapi sasa?
Please, nitakufa Kisai, nisaidie kwanza.
Keta, tatizo ni kwamba mimi sina idea yoyote ya udaktari wala sijui nitaanzia wapi.
Nakufa mimi Kisai.
Keta, shida ni kwamba kwa sasa wewe unatafutwa sana na sijui wanakutafuta kwa kosa gani. Hivyo hatuwezi kwenda hospitali bila PF3 ya polisi. Kwa hiyo ni lazima tuanzie polisi kwanza, kisha ndo tuende hospitali Keta.
Kisai, nakufa mimi, nisaidie tafadhali. Nakuomba.
Okay, nisikilize. Ngoja niende kwa Dr. Filimoni nikamwelezea situation. Huenda akatupatia dawa za magendo au nikaja naye akaja kutibu hapa hapa, sawa?
Kisai, nisaidie, naumia Kisai.
Vumilia, nakuja. Habari yako dokta?
Nzuri tu.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Dr. Filimoni.
Ni shida binafsi au ni ya kikazi?
Ni ya kikazi.
Okay, kama ni ya kikazi karibu na kusikiliza.
Ni ya kikazi dokta, lakini pia imekaa kibinafsi.
Wewe mbona unanichanganya? Ni nani yako?
Mimi ni rafiki yake wa karibu.
Sasa kama rafiki yako unashindwa vipi kutambua majanga aliyomkuta rafiki yako?
Majanga gani hayo dokta? Kwa sababu mimi na yeye hatujawasiliana kwa kipindi kidogo sasa hivi.
Okay, ipo hivi. Dr. Filimon kwa sasa ameshikiliwa na polisi kwa tuhuma kadhaa ya kukiuka taaluma yake.
Alikuwa na makosa gani hayo dokta?
Siwezi kukuambia kwa sababu ni masuala ya kiusalama zaidi. Labda tuwe cha kuelewa ni kwamba amefanya magendo na ni kinyume cha taaluma yake ya udaktari.
Sawa sawa, asante.
Na kwa sasa nashikilia nafasi yake. Kama kuna swala lolote ambalo halihusiani na magendo, mimi naweza nikakusaidia.
Hapana, asante.
Na vipi, na ulikuwa unashirikiana naye masuala ya magendo?
Hapana, hapana dokta, kwa heri. Ni nini hiki kinaendelea kwenye maisha yangu? Lakini mbona kila kitu kinakwenda zigzag, shaghala baghala?
Kila msaada ninaokimbilia na wenyewe pia unanikimbia. Au nilizaliwa kuja kuteseka hapa duniani kupitia magumu, mitihani, kufeli, au nilizaliwa kwa dhamira gani? Huenda mimi sio chaguo langu kuishi maisha mazuri. Labda mimi mwenyewe ndo nalazimisha kuishi maisha mazuri. Mke wangu, unajua hii meza ina viti vingi sana. I wish siku moja tuwe watu wengi, tuijaze hii meza, yani tu viti vyote viviwe na watu.
Unamaanisha tualike wageni?
Hapana, kwani maandiko yanasemaje kuhusu kuzaa?
Zaeni mkaijaze dunia.
Exactly. Natamani siku moja tuwe na watoto wengi waijaze hii meza, yani waizunguke, waipendezeshe.
Unaonekana unapenda watoto sana Ramso.
Sana. Natamani siku moja Mwenyezi Mungu atujalie watoto wengi. Ninakuahidi mke wangu kipenzi, nitakuwa baba bora, nitawapenda, nitawalinda na nitawatunza.
Na mimi pia natamani basi siku moja Mungu akitujalia nitakuzalia watoto 10.
Ongeza mmoja tupate timu ya mpira.
Ha!
Keta vipi? Keta. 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 Keta.
Nakufa kisai.
Keta. Ah, damn it. Keta.
Oh.
Keta. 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 Keta.
Keta. Keta.
Kisai.
We Keta.
Nakufa.
Keta. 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 We Keta. Keta. We Keta. Keta. Alo KP.
Hello.
Niko hapa na Keta. Kazidiwa sana yani, sijui hata nifanyaje.